Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Moja kwa moja naweza nikasema kwamba mtu mzima Abdul Nasibu Diamond Platnumz Simba, yote yakiwa majina yake, na huyu bwana akijeruhiwa, basi amini kabisa kwamba Simba anatafuna watu wote na mbwa mwitu wote wa msituni. Bwana Abdul Nasibu leo hii naweza nikasema ni moja ya watu ambao alikuwa kama amejeruhiwa hivi baada ya mahusiano yake kuonekana kuingia dosari na watu wengi kuzungumzia swala hilo. Inaonekana kitu kama hicho yeye kimemkwaza. Moja ya vitu ambavyo naweza nikasema Abdul Nasibu kwa sasa anapaswa kufanya ni kutafuta mahusiano ambayo yatakuwa yamestable au hayatokuwa yakimsumbua sumbua. Unahisi ni nani ambaye hatoweza kumsumbua Abdul Nasibu Diamond Platnumz? Simba huyu, a boy from Tandale. Mimi nimekuwa nikimkubali sana pale ambapo anafanya kazi zake za muziki kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatikisa na anafanya vile vilivyo. Lakini sasa in case kama masuala mazima ya mahusiano yanakuja kumchanganya, amini kabisa kwamba Simba lazima atadrop kidogo, na sisi mashabiki au wale wote mashabiki duniani wa Simba Abdul Nasibu hawatopenda kuona Abdul Nasibu anaanguka kimuziki, kwa sababu muziki nani ataupeperusha au bendera ya Tanzania nani ataipeleka huko Los Angeles huko Marekani, kwa sababu yeye ndiye amekuwa akifanya hivyo. Abdul Nasibu ndiye msanii ambaye anakimbiza kiukweli. Mimi naweza nikasema amepaa, ni kama ndege aliyepaa juu na anafurahi huko peke yake, halafu vindege vingine vidogo vidogo kama Harmonize, Alikiba pamoja na vingine vingi vikiwa vipo chini kabisa vinashindwa kupaa kufikia kule ambako yuko Simba. Sasa swala kubwa ni kuhusiana na Abdul Nasibu, mahusiano yake mwenyewe, na mtu pekee ambaye kwa sasa anaweza akastiki naye na kutulia naye kwa muda mrefu zaidi pasipokuwa na kashikashi zozote, watu wameona kwamba ni Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ambapo ni mwanamama huyu ambaye alifanikiwa kupata naye watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia ndiye vipenzi pekee wa Abdul Nasibu. Pia vile vile Mama Dangote anawapenda sana watoto hao. Pia vile vile anampenda Zari kwa sababu ni mkwewe ambaye aliamua kumpa heshima kijana wake Diamond Platnumz. Unahisi ni kwa nini Zari aliamua hivyo? Mimi naona kabisa kwamba Zari alipata watoto hao kipindi na yupo na Diamond, lakini pia vile vile Zari alikuwa na kila kitu tofauti na vile ambavyo wengi wamekuwa wakienda kwa Abdul Nasibu, wengine wakitafuta umaarufu, pia vile vile wengine wakitafuta pesa na kupata vitu vingi zaidi. Tumeona mambo kama hayo mara kadhaa, wanadada au walimbwende ambao wanakwenda kwa Abdul Nasibu wakitafuta jina. Tumeona Hamisa Mobetto kwa mfano alidate na Diamond Platnumz Zimba. Mwisho wa siku akaamua kuanza kuimba. Maana yake moja kwa moja watu watasema kwamba kuna connection ambayo inaendelea kati ya Abdul Nasibu pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini pia vile vile mwanadada Tanasha Donna ambaye alikuja hata followers akiwa katika akaunti yake ya Instagram ni wachache, hata hafahamiki. Ili hali kwamba alishawahi fanya kazi na moja wa wasanii kutoka nchini Tanzania, Alikiba pamoja na Christian Bella, King of the Best Melody Obama, lakini hakubahatika kupata umaarufu kama vile ambavyo matarajio ya wengi yamekuwa. Lakini baada ya kuwa na mahusiano na Simba mwenyewe, Diamond Platnumz, mimi napenda kumuita majina yote. Ukijidai humfahamu basi tutakwambia a boy from Tandale, na hapo ukisema humjui tutakwambia Simba, na hapo ukisema humjui basi wewe tutakwambia yule yule kijana ambaye anachalaza bakola kwa wale wote ambao wanajipeleka kimbelembele. Na baada ya hapo ndipo Tanasha Donna alipata umaarufu mkubwa zaidi, na mpaka sasa tunavyozungumza akaunti yake ya Instagram ina takriban wafuasi milioni 1.8, unaweza ukaona hivyo. Lakini ukiachana na hivyo, aliamua kuingia kwenye masuala mazima ya muziki wakati yeye kazi yake ilikuwa ni utangazaji, na alifanikiwa kuachia kibao kilichokwenda kwa jina la Gere takriban wiki mbili zilizopita na nguli huyo wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz. Na ngoma hiyo imefanya vyema kabisa na kuvunja baadhi ya rekodi nyingi kabisa za wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa sasa naweza nikasema wawili hao wametengana. Kwa nini sasa Zari yeye ni tofauti na wengine? Kwa sababu Zari tayari alikwisha kuwa na mahusiano na mmoja ya watu ambao wanaaminika kuwa walikuwa ni moja mabilionea, Ivan Zedoni, ambaye alikuwa na utajiri mwingi zaidi. Kiukweli Zari hakuwa na kitu tena cha kuweza kutafuta kwa sababu kila kitu alikuwa nacho na hakuwa na mshamba wa mali Kama ambavyo wamekuwa wanadada wengine wanakwenda kwa Abdul Nasibu kwa ajili ya kujitafutia umaarufu na mali kama ambavyo imezoeleka. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakitoa maoni kwamba Abdul Nasibu arudiane na Zari na aweze kumuoa kabisa. Na Abdul Nasibu mwenyewe leo hii katika tamko lake, moja ya vitu ambavyo amevigusia ni kwamba ataoa hivi karibuni. Mwanamke gani anakwenda kumuoa? Zari the Boss Lady ndiye mwanamke ambaye wamekwisha plani na kufanya kitu ambacho wanaamini kabisa watafunga ndoa na kuendeleza kulea familia yao. Siku zote watalaka basi wanapomaliza tofauti zao waamini kabisa kwamba ndoa inakuwa imekakamaa na inakuwa strong kutokana na kila mmoja anaamini kabisa kwamba kila mmoja mwenzake anamhitaji katika mahusiano hayo. Bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, lakini bila kusahau kudrop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma. Lakini kwa bado hujafanya hivyo, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.